Bao la penati la Meddie Kagere limetosha kuipa ushindi mwekundu wa Msimbazi Simba bao 1-0 dhidi ya Kagera Sukari kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kagere alifunga bao lake la 13 msimu huu katika dakika ya 60 kwa penati mara baada ya nahodha John Raphael Bocco kuangushwa kwenye eneo la hatari. Kipa wa Kagera Sukari Benedict Tinoko alitokea mpira ambao ulikuwa ni wa hatari wakati John Raphael Bocco akilielekea lango na kumchezea vibaya ndani ya eneo la 18 na mwamuzi kuamuru tuta lipigwe. Ushindi huo unaifanya Simba kupaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 59 mara baada ya kucheza mechi 23, ikifuatiwa na Azam wenye alama 44 na Mungo na Young Africans zinafuatiwa zikiwa na pointi 40. Lakini katika mchezo huo Simba ilitawala tangu mwanzo na washambuliaji wake Kagere pamoja na John Raphael Bocco wakishindwa kutumia vizuri nafasi nyingi ambazo waliweza kuzipata kutokana na umakini wa kipa wa Kagera Sukari Tinoko pamoja na safu yake ya ulinzi ambayo ilipambana mwanzo mwisho kupitia kwa Juma Nyoso ambaye alipambana kufa au kupona. Katika kipindi cha kwanza safu ya ulinzi ya Kagera Sukari walikuwa na kazi ya ziada ya kupambana na washambuliaji wa Simba Bocco pamoja na Kagere waliocheza kwa maelewano kwa kufika mara kwa mara langoni na kuleta usumbufu ambao ulisababisha mara kadhaa pia kuweza kucheza kwa tahadhari kubwa upande wa Kagera Sukari. Nahodha wa Kagera Sukari Juma Nyoso alicheza kwa makini na wenzake Eriki Kiaruzi na kuhakikisha nyavu zao haziguswi, lakini dakika 60 nyavu zao ziliguswa na Meddie Kagere MK14 alipiga penalti iliyokwenda moja kwa moja wavuni mara baada ya mshambuliaji mwenzake John Raphael Bocco kufanyiwa madhambi na kipa Tinoko ndani ya box. Simba iliwalazimu kutumia mbinu mbadala kuhakikisha wanapenya safu ya ulinzi ya Kagera Sukari na walianza kupiga mashuti nje ya 18. Dakika 13 Kagere alikosa bao mara baada ya shuti lake kuokolewa na kipa wa Kagera Sukari Tinoko na kuwa kona isiyokuwa na faida. Kutokana na Simba kuonyesha kuhitaji goli la mapema, kipa wa Kagera Sukari Tinoko dakika 31 alionyeshwa kadi ya njano mara baada ya kuonekana kuchelewesha muda kutokana na kuomba kwenda kufunga vizuri gloves zake kwenye benchi la ufundi, lakini alipofika alionyesha kuwa na mambo mengi zaidi ya kile ambacho aliomba ruhusa kwenda kukifanya. Dakika 45 Simba ilikosa bao kupitia kwa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka baada ya kupokea pasi ya beki Shomari Kapombe, huku pia akiwa chini, lakini wakati akipiga mpira huo beki wa Kagera Sukari Eriki Kiaruzi aliokoa haraka mpira huo. Dakika 47 beki wa Kagera Sukari Eriki Kiaruzi alipewa kadi ya manjano baada ya kumfanyia madhambi John Raphael Bocco nje ya 18 na kwa fauli isiyokuwa na faida. Pia Kagera Sukari walionyesha kuhitaji goli katika kipindi cha pili mara baada ya kumtoa Frank Sabato, lakini pia Kevin Sabato, lakini pia dakika 52 kuingia kwa Aweso Wesu kwenda kuweka nguvu kwenye eneo la kiungo na Nasor Kapama akicheza sambamba na Yusuf Mhilu katika eneo la ushambuliaji. Mabadiliko haya ilionyesha kuongeza nguvu ya Kagera Sukari, lakini wachezaji wake walikuwa wanacheza kwa maelewano, walikuwa wanashindwa kupenya safu ya ulinzi ya Simba. Dakika 59 Simba ilicheza mpira wa kushambulia kwa kushtukiza ambako Kagere na Luis Miquissone waligombeana pasi ya za haraka na kwenda kwa Bocco ambaye alikatiza katikati ya mabeki na kuingia ndani ya box na kufanyiwa madhambi na kipa Tinoko kwa mpira na kuwa penalti. Penalti hiyo ilipigwa na Meddie Kagere MK14 na kutinga moja kwa moja wavuni na kuwafanya Simba wapate goli la kuongoza huku akifikisha magoli 13 msimu huu ambaye ndo kinara wa ufungaji msimu uliopita wa 18-19. Kagera walifanya mabadiliko mengine dakika 68 kumtoa Yusufu Mhilu na Ali Shomari, huku nafasi hizo zikichukuliwa na Mwaita Gereza pamoja na Peter Mwalyanzi. Na dakika 80 Simba walimtoa Miquissone na kuingia Hassan Dilunga HD. Dakika 84 walimtoa John Raphael Bocco na kuingia Sharaf Eldin Shaiboub. Licha ya kuwa nyuma kwa goli moja, Kagera hawakuonyesha kukata tamaa, bali walikuwa wanapambana kusaka bao na kusawazisha kipindi chote cha mchezo ambacho walikuwa wakipambana uwanjani, kitu ambacho pia kiliwasababisha kuweza kuonekana kuwa kwenye kiwango kizuri muda wote ndani ya mchezo huo, licha ya kocha wao kukiri kwamba hawakucheza vizuri, ndio maana kupata matokeo mbele ya wekundu hawa Msimbazi Simba. Hawana sababu nyingine ya kusema zaidi ya kwamba hawakucheza vizuri. Lakini Benedict Tinoko pamoja na Juma Nyoso walipambana sana katika mchezo huo. Tanzania Bara. Kipa wa Kagera Sugar anazungumzia Benedict Tinoko pamoja na Juma Nyoso captain, lakini hawakuizuia Simba kuendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu Tanzania Bara. Ukiangalia hii ni katika dimba la Taifa ambako ameibuka na ushindi wa goli 1-0 baada ya Tinoko kucheza rafu John Raphael Bocco kwenye eneo, ndipo mwamuzi Martin Sanya akaamuru mkwaju wa penati bila kupingwa uliopigwa na safi kabisa na Meddie Kagere na kufikisha mabao 13 katika ligi hiyo ya ligi kuu Tanzania Bara ikiwa kwenye msimu huu wa 2019 na 20. Lakini bado inaonyesha hakuna timu rahisi katika ligi kuu kwa sababu kila mmoja anajipanga kivyake. Baadhi ya makosa ambayo ukiyafanya timu upinzani inakuadhibu kutokana na namna ulivyokwenda katika pambano hilo. Hicho ndicho ambacho kilijitokeza katika pambano hilo la Simba dhidi ya Kagera Sugar, moja kati ya mchezo ambao ulishuhudiwa kuwa mzuri na safi kabisa, na matokeo mbalimbali pia michezo mingine yakaweza kuwa ya kuvutia kutokana na kile ambacho kimefanyika. Ni mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo mkubwa sana na mzuri, ulikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, walikuwa wanacheza na Young Africans, ambako nahodha wa timu hiyo zote mbili, nazungumzia Papy Kabamba Tshishimbi ya ameongea na baada ya mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, Young Africans na Polisi Tanzania kwa mara nyingine wakitoka sare ya bao 1-1 katika dimba la ushindi la ushirika kule Moshi mkoani Kilimanjaro. Hii inakuwa ni sare ya pili kwa timu hizi. Sare ya kwanza akitoka 3-3, na tena Polisi Tanzania wamegomea Young Africans kutoka 1-1 wakiwa na points katika michezo yote waliokutana raundi ya kwanza na ya pili. Mchezo ulikuwa mzuri na kuvutia, kila timu ilitafuta matokeo mazuri, Young Africans ikiwa na mchezo mzuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Polisi Tanzania wakajiuliza kuwapa pressure sana Young Africans, mashambulizi ya kushtukiza yakiwafanya pia kwa pande zote, lakini haikuweza kusaidia chochote mpaka mchezo unamalizika. Mambo ndiyo kama hayo. Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima amerejea akiwa na nguvu ya aina yake, akionyesha mchezo mzuri. Morrison Bernard kama kawaida yake akosei na wachezaji wengine wa Young Africans. Heko pia iende kwa wachezaji wa Polisi Tanzania, inaonyesha ukomavu sana kwa timu hizi kwa sababu hakuna kuogopana, kazi kazi mpaka kieleweke. Kocha Young Africans na benchi lake la ufundi kuna jambo la kujifunza na hata kujua wapi wanakosea na warejee katika hali yao. Naamini matokeo ambao wameweza kuyapata dhidi ya Polisi Tanzania, Young Africans tu na si mashabiki ambao hawataki kusikia kufungwa au kutoa sare kwa sasa. Na mchezo unaofuata ni dhidi yao na watakuwa wanaenda kukipiga na Coastal Union kule Mkwakwani Tanga, na ni moja kati ya pambano pia ambalo litakuwa la kuvutia, kwani timu zote zimekuwa na mchezo mzuri licha ya kwamba mchezo wa mwisho wanapoteza, nazungumzia Coastal Union wanapoteza dhidi ya Ruvu Shooting, lakini mchezo wao waliocheza na Azam jijini Dar es Salaam walifanikiwa kupata ushindi. Sasa wanawalika Young Africans kunako dimba lao la nyumbani pale Mkwakwani Tanga, ambako ni moja jiji la starehe, raha na yote ambayo yanapatikana pale. Lakini mara baada ya ushindi huo Haji Sunday Manara kupitia ama uongozi wa Simba kupitia Haji Sunday Manara uliweza kuandika jambo, aliandika alhamdulillah, ngoma inazidi kuyeya, hatupoi hadi tukabidhiwe mwali wetu, nitarudi baadaye kidogo, ngoja niingie gym. Na baadaye akarudi akiwa ameposti clip video ya goli ambalo linaonekana kukataliwa la Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, na kaandika sio siri katika hili, wamefanikiwa kwa ushirikiano na baadhi ya wachambuzi ambao waliaminisha ujinga, Young Africans wanaonewa na Simba wanabebwa. Wakawatumia wachambuzi hao hao kila asubuhi kueleza mambo hovyo hovyo. Leo Mungu anawaumbua kila siku wapige wachezaji wenzao vipeps magoli halali, ndio kama hivyo tena. Na ukitaka kuamini hawa chambuzi ni bagumashi magumashi, wasikilize badala ya kujadili mauzauza haya watajadili Haji Sunday Manara, na wakijadili basi itakuwa by the way, ila ingekuwa Simba sasa, yani timu kila siku wachezaji wapi ipate ubingwa, labda ubingwa kulalamika hovyo. Simba ipo mbali sana, kwasukwasu ni kubwa mno kwa wachambuzi na mtaani ndenge lesi. Lakini moja kati pia ya mambo ambayo yameandikwa, lakini kuhusiana na mchezaji Miquissone, uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na yenyewe pia imetoa tamko kuhusiana na uwezo na nguvu ambayo ameweza kuionyesha, ambayo alionyesha kwenye pambano lile. Anasema TFF na bodi ongezeni viingilio katika game zetu, ni dhambi kulipa pesa ya ile kumwangalia Luis akicheza. Hata Azam TV ongeza bei ya vifurushi vyenu, Jana nilikuwa najiuliza namwangalia Messi au sasa hivi kubaki home wakati Miquissone anacheza ni kosa linaloweza kumweka mtu lock up wiki nzima. Haya ni maneno ambayo ameandika Haji Sunday Manara wakati akieleza kinaga ubaga kuhusiana na kiwango cha Luis Miquissone ama Miquissone ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana katika pambano dhidi ya Kagera Sukari. Aliweza kuiumbisha alivyotaka, aliutumia uwanja wa Taifa alivyotaka, alizunguka katikati alivyotaka, alisogea mbele alivyotaka, alipiga mashuti alivyotaka, lakini pia alipress mipira alivyotaka yeye. Simba baada ya kipindi kirefu kupita jana, baadhi ya wadau wanasema wameshuhudia tena Simba ya Bruce Lee. Umepigwa mpira mwingi sana, performance nzuri iliyoendana na quality ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club. Kagera wamepoteza kwa bao 1-0, lakini man of the match kwenye mchezo ule huwezi acha kumpa Benedict Tinoko, goalkeeper wa Kagera Sukari. Kwenye mashuti 6 alifanya save 5 safi za moja kwa moja, lakini ule mguu wa kushoto wa Luis Miquissone ni hatari, very direct player na hata hana mambo mengi ya kitan, mawazo yake ni kushambulia, akizoea vyema mazingira ya ligi kuu, huenda akawa miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara. Mecky Maxime amenasa katika mtego alionasa Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar. Ni hatari sana kucheza na Simba ukiwa na holding midfielder mmoja tu. Simba ni hatari kwenye zile phase 2 za mbele, wakikuwin pale wamewini mchezo. Aishi Salum Manula clean sheet ya 3 mfululizo, ubora wake sio mikononi tu, kichwani pia kinaelewa sana movement za mpira. Amekuwa msaada mkubwa kuwaongoza mabeki wake kwenye majukumu yao. Juma Nyoso alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, lakini bahati mbaya kwake Kagera Sukari walikuwa na plani mbovu ya kujilinda. Lakini Chama Cleotar, King of the Zone 14 kwenye VPL, yuko slow kwenye hatua zake, lakini faster sana kwenye maamuzi. Kichwa chake kinafikiri mara mbili ya wapinzani anaokutana nao, anahitaji sekunde 3 kutoa pasi hatari. Nimeburudika pia kumshuhudia na kumtazama. Meddie Kagere MK14 pamoja na John Raphael Bocco Papa Captain. Kwa jicho la kawaida unaweza kazi zao wakiwa na mpira, lakini Simba inapokosa mpira movement zao zinatisha, wana press sana, wanajitega kwenye position ambazo hakuna beki anayefurahi kucheza dhidi yao. Shomari Kapombe naelewa maarifa yake kwenye kukaba, lakini nafurahishwa zaidi na ubora wake anapopanda kushambulia. Anawapa viungo wa Simba option nyingi ya kusambaza mipira wanapotengeneza shambulizi. Simba bila pressure ni rahisi mno kuiona nguvu na akili ya Jonas Gerard Mkude. Pasi zake zinasaidia sana kina Chama kwenye kupanga mashambulizi, timu iendeje ipandeje. Lakini mara kadhaa zote nimejaribu kutazama yote ambayo yameweza kuchukua nafasi katika mchezo huo, na kwa hakika Simba walistahili ushindi na wana alama 59 kibindoni, wakiwa ndio wanaongoza ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, na moja kati ya mikakati mikubwa ni kuhakikisha wanashinda michezo ambayo imeweza kusalia mikononi. Kumbuka wameshacheza michezo takriban 23 mpaka sasa kibindoni, kitu ambacho pia kinaweka katika mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na michezo aina yake kwenye ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho kinaweka katika mazingira mazuri pia kuelekea kunako kunyakua tena ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Ikumbuka ndo mabingwa tetezi wa ligi kuu yetu Tanzania bara, ikiwa ndio ambayo imeweza kufanya vizuri. Umesikia mengi, naamini unayo mengi pia kuweza kuchangia. Karibu uweze kuandika maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umeelewana na taarifa hii, na baada ya hapo mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Lakini yote kwa yote, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi kama sehemu ya familia Dream Online TV unapata na kupokea taarifa kutoka kote nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania. Kumekuwa na mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kubwa zaidi ni maelewano iliyopo kwa sasa hivi katika timu mbalimbali, lakini Young Africans wako katika wakati mgumu, ametoa sare 3 huku wapinzani wao, unazungumzia watani wao jadi, wakitoa sare, wakishinda michezo takriban mitatu mfululizo. Na Machi 8 ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba, Young Africans wakiwa ni wenyeji wa pambano hilo kunako dimba letu la Taifa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni kulipa kisasi mara baada ya mchezo wa kwanza kutoshana nguvu ya goli 2-2, ama nani atafanikiwa kupata ushindi? Ukiangalia Young Africans imekuwa haina mwendelezo mzuri katika ligi kuu Tanzania bara kwa siku za hivi karibuni, ikitoa sare katika michezo mitatu kwenye Coastal Union na Tanzania Prison, lakini pia Police Tanzania. Lakini yote yote wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo tutaingia Machi 8 sasa kuangalia pambano la watani hawa wa jadi Ambalo linakuwa ni moja kati ya pambano la kuvutia sana. Mimi langu jina naitwa Kevin Novati. Karibu tena wakati mwingine nikukaribisha popote pale ambako utakuwepo. Ziko taarifa nyingine mbalimbali ambazo ninazo kuweza kukujuza, ni swala la muda tu. Hakikisha una subscribe, unaendelea kupokea taarifa hizi taratibu kadiri ambavyo tunaendelea kuziandaa kutoka kwetu kwenda kwako kama dawati zima la Dream Sports kupitia Dream Online TV. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zingali bado zinaendelea kuchukua nafasi kutoka hapa na nje ya Tanzania. Nazungumzia kupitia ligi kuu na ligi zingine mbalimbali ulimwenguni.